Hata babangu alikuwa mhubiri. Babangu ndio mwenyewe alikaribisha wazungu. Hata babangu aliwekewa mikono na mzungu. Wewe ina shida. Lakini kwa nini katika ukoo wenu kuna mambo ya kujinyonga? Haleluya. Kwa nini kwenu hiyo ukoo inaenda inaenda inaenda, kama ukiangalia kama imeisha? Maana yake yale madhabahu isipo disconnectiwa pale. Biblia inasema, kusoma Biblia inasema, kusoma wale Zaburi 100 109 pale tunasomaga sana sana. Inasema uzao wa pili ondoa kumbukumbu. Sasa utaangalia kama wajukuu ndio wameanza kwenda, ujue hapa juu imeanza kwa baba. Maana kama ni baba, uzao wake wa pili, kijana akioa, uzao wake wa pili ni mjukuu, si ndio? Sasa baba tukuje kupata faida. Ndio siku ile nilikuwa nakwambia mama, kwa sababu Mungu amekuweka wewe, fungua mjukuu. Unanipata? Haleluya. Si hadi mpaka twende atu oh, nende bika kesha, oh nisinde sijui na ngoma, oh ulete chai sijui mikate, oh sijui nini. Na ni ufundisho neno la Mungu uelewe. Saa hii wewe mama ni uzao wa kwanza. Kijana yako ni uzao wewe ni kijana yako ni uzao wa kwanza. Mjukuu ni uzao wa pili. Unanipata sasa? Tunaelewana? Sasa kama mjukuu ni uzao wa pili na unajua huyu mjukuu ametajwa jina la hapa juu. Na ukisoma Biblia inatueleza kwamba hiyo majina inaondolewa. Sasa ukishaamini neno la Mungu na ukielewa, hakuna siku utasumbuka. Nafundishwa tu mpaka unaelewa. Hebu twende kwa Biblia tusome mlango wa ngapi? Kutoka mlango wa 3. Kuna kitu nataka tujifundishe hapo. Nani atanisomea? Umepata madam? Umepata?
Kutoka mlango wa 3.
Mlango wa 3 anza hapo 1.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapo tunaona Musa anaenda anachunga. Hata yeye hajui ni kitu gani anafanya. Haleluya. Yeye anachunga kondoo za baba mkwe wake. Haleluya. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba akaona kijiti. Biblia zingine zinasema bush. Si ndio? Akaona kijiti kinafanya nini? Kinateketea. Na alipoona kwa mbali, Biblia inasema kwamba wakati alikubali kugeuka.
Haleluya. Wakati mwanadamu atakapokubali kugeuka, ndio Mungu anaweza kupata nafasi akazungumza. Haleluya. Sasa neno la Mungu wakati unapolisikia, neno la Mungu wakati alipokuwa analiona linateketea, neno la Mungu ni Roho wa Mungu, na wakati Roho wa Mungu ananena katika neno, bado kuna sauti ambayo itakayofuatia kwamba hiyo ni ukweli. Haleluya. Sasa Musa akiwa pale, wakati aliposema sasa naona to kijiti kinateketea, lakini ili nipate faida ya hiyo kijiti vile kinateketea, mpaka nigeuke. Halo? Sasa mwanadamu anatakiwa kugeuka ili asikie Mungu. Bado katika mioyo ya watu bado wanasikia sauti za miungu. Hata kama kunaonekana neno la Mungu linahubiriwa na nguvu ya Mungu sana, linazungumziwa na nguvu yenye uwezo wa kuponya na kufanya miujiza, hawa watu bila kugeuka hakuna muujiza. Halo. Hiyo ndio shida sahihi ya watu wa Mungu. Watu wengi hata ukienda crusade anasikia hey, miujiza inatendeka, hata ona anafurahia tu pengine nyimbo, na wakati wa kurudi shida inarudi pale pa. Kwa sababu hapa lengo la Mungu, ukirudi nyuma kabisa, kuna watu waliomba. Haleluya. Watu wa Mungu wanazidi kuomba, wanafunga na kuomba, wanafanya kazi usiku na mchana na kuomba, mpaka hata Mungu, kuna mambo Mungu ameshajibu, lakini kwa sababu kama hawajageuka hawatajua kwamba Mungu ameshajibu. Halo. Kama bado hawajajua kwamba Mungu alisikia, maana urudi hapo nyuma anasema kwamba nimesikia kilio chenu, nimeona matatizo na shida nimeiona, lakini kaona kusegalukie dada, kaona kusegalukie ndugu, bado shida itabaki pale pale. Haleluya. Kama bado hutaki kulisikia neno la Mungu, hata uone kijiti kinateketea, hata uone Roho wa Bwana anawaka, hata uone mambo makubwa Mungu anafanya, lakini kama hutaki kugeuka, bado kuna shida. Haleluya. Musa alikubali, akaona kijiti kinateketea. Mimi nasema kwamba msitu, ingine inatafsiriwa hivyo, ingine inatafsiriwa bush, inawaka moto. Lakini wakati Musa alipokubali akasema, leka nigaruke nione hiyo miujiza ni miujiza gani? Yeah. Wacha nigeuke nione huyo Yesu wa miujiza. Wacha nigeuke nione hiyo maombi yaliyoombwa mingi yamejibiwa. Maanake kuna maombi yalijibiwa, lakini wenyewe kwa sababu hawajageuka bado hakuna muujiza. Halo. Habari njema ya Mungu. Waisraeli waliomba mbele, hii shida tutakuwa nayo mwaka gani? Mpaka miaka ngapi? Tabu hii miaka ngapi? Kama ni kwa boma watu wanajinyonga, kama ni kwa boma watu wanakunywa sumu, kama ni kwa boma watu hawasikizani, kama ni kwa boma kuna mambo mengi yanatendeka, kama ni kwa boma watu wanakuwa na magonjwa ambayo haiponi. Kwa nini? Lakini wanasikia neno la Mungu, wanasikia kijiti, wanaona Roho wa Bwana anatembea kama hata kwa kanisa. Unaona mtu anatoka hapa anaenda mpaka Nakuru, anaenda anasikia injili. Kwa kuna mtumishi mkubwa anakuja huko, ataona haya, yani anarudi hapa na vicheko. Nimeona miujiza, nimeona viwete vikitembea, nimeona vipofu. Haya, hiyo ilikuwa ni miujiza. Lakini huyu mtu bado hajapata hata kitu, maana hajageuka. Wewe utakuwa ukionaga miujiza kwa wengine. Haleluya. Lakini nataka uone muujiza kwako.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone muujiza kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilipokuwa nimetoka nje nimekuja nyumbani, nikafundisha injili, Roho Bwana akashuka wakanikujia. Ai, kusekeshila kufikia ndugu. Kusekeshila kusefikia ndugu. Ai.
Sisi mkoko kala. Nikoge kala bana. Hai, abishi. Ndio uone shikolema. Bwana siwe sana. Anajua. Okolema. Nimekuwa dua moru sana. Na mbona kwa chana moru. Punguza punguza. Unafikiri mtu kama huyo utamjibu nini? Ni kwamba anaona kijiti kinateketea lakini hataki kugeuka.
Kugeuka.
Eh? Kijiti kinateketea, aliwachwa na mkoba nyanyake, hataki kutoa. Na sana wakunde zaidi wakunde hataki kiti cha ikanise. Uneko mradi kuagisha ama uneko mradi kuodekesha. Bagenyi bikacha numonu upoke abagenyi ashamba. Bwana sio sana. Unanipata? Sasa hapa Mungu anazungumza, hatazungumza kama hujageuka. Hata ukizungumziwa na mchungaji kwamba neno la Mungu linasema hivi na hivi, kabona kwa dhaluka ngo kusikira sauti ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kama hujageuka utakuwa unasikia ni sauti ya apostle. Na huwezi kujua kwamba apostle anabeba Mungu, anabeba sauti ya Mungu ambayo inaweza ikakuokoa, inaweza ikakutabiria kwamba maisha yako yakuwe na amani, na yeye ndio atakayetabiri kwamba kwa uwezo wa Mungu. Simon Petro akaambiwa chochote utakachofungua hapa kimefunguliwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa kabona kwa nasikira gai ni mwamburi no moni ai ushango sidamu chiputu. Sarimu adarasha kabisa. Ni akurasha ni kunje mtu wa ngongo. Bwana siwe sana. Maana ingine wewe siwezi nikakwambia pole pole. Hata kutukosa ulikuta Yesu siku moja alikuta watu wameenda kizenge mwana pigwa kabisa na kubudulwa na kindo na mezarabu. Leo mtu abona kidimo mdaba na Joseph wanywaki hata anzerwa hapa hakusi hivi tena, msikimbie, rudini, ketini. Hii ni ya maombi, si ya biashara. Na ukakubali kuokoka. No. Sasa kuna mambo mengine yaliyo katika roho yako mpaka nikikuogekua hata kukeme. Unacheka mama nani? Unajua wakati Yeremia alikuwa anapewa kazi kwamba ni nabii wa mataifa, nabii wa Israeli, aliambiwa kuna ingine ya kubomoa, ya kubomoa. Unanipata? Eh? Maana kuna ingine umejiweka kiburi, unaona mimi niko kamili. Na hiyo Yeremia akaambiwa ni kuchapa rungu, uwo mjengo gwewa ubomoke.
Ubomoke.
Na ingine ni ya kung'oa. Wewe unafikiri kama miti kama hii ni ya kung'oa, unafikiri itang'olewa siku moja? Nini imekusikiria lako kuwali haijisi ya poison. Lakini kusikira shadunga. Hai. Ngerenja hapo. Ya taina ni setabirilo, setabirilo vile. Maana watu wamezoea kutabiriwa. Bwana sio sana. Sikia neno, kisha sikia neno. Siku moja tulikuwa nahubiri hapa. Mungu akashuka midia kuka no kwata sema yale elo pichoka wala vele moko hao. Mudi ola mudi kumwa kwa kuka.